Kama ukitafuna kitunguu maji kikiwa kibichi kina umuhimu mkubwa sana. Au kama utakuwa na blender ukasaga ukapata ile juisi ya kitunguu maji ukawa unainywa, basi ina umuhimu mkubwa. Na leo nitazungumzia magonjwa ambayo yanatibika kutokana na kitunguu maji kikiwa kibichi kabisa, kisiwe kimekaangwa. Na ugonjwa wa kwanza ni kifua. Kama una tatizo la kifua, kikohozi, unakohoa sana, tumia kitunguu maji, juisi ile ya kitunguu maji kunywa. Kama kifua ni kigumu sana au kimezidi sana, fanya zoezi hilo asubuhi kabla hujanywa kitu chochote na jioni unavyoenda kulala. Tena kesho asubuhi na jioni, siku 2 tu, kifua ambacho ni sugu kitapona kabisa kwa nguvu ya kitunguu maji. Na ugonjwa wa pili ni watu wenye vidonda, iwe vidonda katika koo, vidonda katika mfumo wa hewa, kunywa kitunguu maji huwa kinasaidia kuondoa vile vidonda katika mfumo wa hewa na kukusaidia kupona kwa haraka sana. Wengine wana vidonda kwenye kilimi kile unapomeza chakula, pia vidonda vile vinaponyeshwa kwa kitunguu maji. Na ugonjwa wa tatu ni upele ambao unakuwa nje ya ngozi hapa. Kama una tatizo la upele, minya kitunguu maji au saga kitunguu maji, maji yake yale yapake kwenye ngozi eneo ambalo limeathiriwa na upele. Fanya hivyo, ukishaoga paka ndani ya siku 2 tu utaona matokeo, upele unakuwa umeanza kutoka, panakauka, ngozi inarudi katika fomu ya kawaida. Na ugonjwa wa nne ni ugonjwa wa mapafu. Kwa watu ambao wanahisi maumivu katika mapafu, unatakiwa kutumia kitunguu maji. Saga juisi yake, kula, kunywa, au unaweza kukitafuna kitunguu maji kikiwa kibichi. Ndani ya siku 3 tu ugonjwa wa mapafu unapona na unaendelea kuishi fresh kabisa kama kawaida. Na tatizo la tano ni kujaa maji katika viungo. Unakuta viungo vinajaa, kuna uvimbe uvimbe, joint hizi zinakuwa zina uvimbe uvimbe. Jitahidi ukiwa na tatizo kama hilo hapo, tumia kitunguu maji. Saga kwenye blender kisha kunywa juisi yake, ndani ya siku 2 tu tatizo la uvimbe kwenye viungo litaisha. Na tatizo la sita ni ugonjwa wa UTI au urinary tract infection, matatizo katika mkojo. Kama una ugonjwa huu basi tumia kitunguu maji kwa sababu kitasaidia kuondoa bakteria ambao ndio chanzo cha ugonjwa wa UTI. So wakishaondoka wale bakteria utakuwa tayari ushapona ugonjwa wa UTI. Na ugonjwa wa saba ni ugonjwa wa figo, mawe katika figo, figo kushindwa kuchuja mkojo vizuri. Matatizo hayo yote yanatibika kwa kutumia kitunguu maji. Uwe na zoea la kutafuna kitunguu maji ndani ya siku 3 asubuhi na jioni, ama kama umesaga juisi ile ya kitunguu maji kunywa asubuhi na jioni, ndani ya siku 3 tatizo la figo litaisha kabisa. Na tatizo la nane ni kwa wanaume, tatizo la kutokusimamisha mashine. Kama unasumbuliwa na tatizo hili hapa, tumia kitunguu maji kwa sababu huwa kinasaidia kuboresha mishipa ile ya mashine kuwa ngangari na kusaidia wewe kusimamisha mashine na kupiga mashine muda mrefu ukiwa na mpenzi wako kitandani. Na tatizo la tisa ni sumu. Kitunguu maji huwa kinasaidiana na ini kuweza kuondoa sumu zilizopo mwilini. Kwa hiyo kama una tatizo la sumu, ambayo sumu mara nyingi ndio chanzo cha magonjwa mengi mengi ambayo yanakuwa yanasumbua watu, magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo ukitumia kitunguu maji itasaidia kuondoa sumu hizo katika mwili na kukufanya wewe usiathiriwe na magonjwa mbalimbali. Na tatizo la 10 ni tatizo la minyoo, minyoo ya safura ile inaitwa earthworms, ambayo inakuwa inasababisha watu wanakuwa wanakula sana msosi mwingi bila sababu, na wakati fulani inasababisha kuvimba vimba, kusikoeleweka, nywele zinakuwa zina rangi tofauti. Tumia kitunguu maji kwa sababu husaidia kuua kabisa minyoo tumboni.